Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena aliyotupa ndani ya wiki hii kwa ajili ya kujifunza neno lake. Tumekuwa katika mtiririko wa kujifunza somo linaloitwa maombi ya maungamo. Na wiki iliyopita tulikuwa katika kipengele kinachosema umuhimu wa maombi ya maungamo. Na tuliangalia kipengele kimoja kinachoelezea umuhimu wa maombi ya maungamo. Tukasema maombi ya maungamo yanahamisha kilicho halisi katika ulimwengu wa roho na kukifanya kiwe halisi katika ulimwengu wa mwili. Na leo tunaendelea na kipengele kingine cha umuhimu wa maombi ya maungamo. Na sasa naomba niombe halafu tuanze. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, neno lako ni taa na mwanga wa njia zetu. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Tunapokwenda kulisikia neno lako, ninaomba likawaangazie watu wako, likawe taa katika miguu yao, likawe mwanga wa njia zao, katika jina la Yesu, amen. Kipengele ambacho tunakwenda kukiangalia siku ya leo kinasema Mungu anaapa kwa nafsi yake mwenyewe kwa kutumia kinywa chako. Kupitia maombi ya maungamo, Mungu anaapa kwa kinywa chake mwenyewe kupitia maombi ya maungamo. Anaapa kwa nafsi yake. Mungu anaapa kwa nafsi yake kupitia kinywa chako unapofanya maombi ya maungamo. Kama ambavyo tumejifunza kwamba maombi ya maungamo ni maombi ambayo unakisema kile alichokisema Mungu kwa ajili yako. Na kwa sababu unakisema alichokisema Mungu kwa ajili yako, kinywa chako kinakuwa ni kinywa cha Mungu. Mungu alitumia vinywa vya manabii, lakini alipovitumia vile vinywa vya manabii, alitumia kinywa cha Ezekiel, akatumia kinywa cha Isaya, akatumia kinywa cha Yeremia. Lakini Yeremia alivyotamka, Isaya alivyotamka, Ezekieli alivyotamka, Mungu alisema ni mimi nimetamka. Kwa sababu vinywa vya hao manabii vilitumiwa tu na Mungu kusema kile Mungu alichokisema katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maombi ya maungamo yanakusaidia wewe kumfanya Mungu aweze kuapa kwa nafsi yake. Mungu anaapa kwa nafsi yake. Lakini anaapaje kwa nafsi yake? Anatumia kinywa chako kuapa kwa nafsi yake. Sasa ili tuweze kuyaona hayo mambo vizuri, lazima kuna mambo ya msingi tunahitaji kuyaelewa. Jambo la kwanza ambalo tunataka kulielewa hapa ni kwamba neno la Mungu ambalo unalitumia kulikiri, unalitumia kwenye maombi ya maungamo, neno hilo la Mungu ni nafsi ya pili ya Mungu. Neno la Mungu ni nafsi ya Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu. Mungu ana nafsi tatu. Nafsi ya kwanza ni Mungu Baba. Nafsi ya pili ni Mungu Mwana au neno la Mungu. Mungu Mwana au neno la Mungu. Nafsi ya tatu ni Mungu Roho. Hizi ni nafsi tatu za Mungu.
Sasa mara zote Mungu anapoapa huwa anaapa kwa nafsi yake ya pili. Anaapa kwa nafsi ya pili. Kwa nini? Kwa sababu anaapa kwa kutumia neno ambalo ni nafsi yake ya pili. Kwa hiyo neno la Mungu lazima uelewe kwamba ni nafsi ya Mungu. Ninaposema Mungu anaapa kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako, lazima unielewe hiyo nafsi Mungu anayojiapisha nayo. Nafsi yake ni ipi anayojiapisha nayo? Hiyo nafsi anayojiapisha nayo, hiyo nafsi ya Mungu anayojiapisha nayo inaitwa neno la Mungu, au wakati mwingine inaitwa neno la Bwana. Neno la Bwana ni nafsi ya pili ya Mungu. Sasa Mungu anaapa kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Unapokuwa unafanya maombi ya maungamo, unapokuwa unalikiri neno la Mungu, unapokuwa unaliamini na kulikiri neno la Mungu kwa kinywa chako, sio kinywa chako sasa hapo. Hapo ni Mungu anakitumia kinywa chako. Hapo ni Mungu anaapa mwenyewe. Hapo ni Mungu anaapa kwa nafsi yake. Nafsi yake ni ile neno unalolitamka, lile neno unalolikiri. Hilo ndio nafsi ya pili ya Mungu. Mungu anaapa kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Kwa hiyo kama unataka Mungu aape kwa nafsi yake ambayo ni neno kwa kutumia kinywa chako, ni lazima ujue kufanya maombi ya maungamo. Lazima uone umuhimu wa kufanya maombi ya maungamo. Lazima uwe na mazoea ya kuliamini neno na kulikiri kwa kinywa chako. Kama huwezi kuliamini neno na kuanza kulikiri kwa kinywa chako, ujue bado Mungu hajaapa kwa kinywa chako, hajaapa kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Alichokisema na Yeremia kitabaki kwa Yeremia. Alichokisema na Ezekieli kitabaki na Ezekieli. Alichokisema na Daudi kitabaki na Daudi. Lakini ili alichokisema kupitia manabii, alichokisema kupitia mitume, kiwe ni mali yako, kiwe ni sehemu yako, kiwe ni Mungu amesema na wewe, ni lazima ufanye maungamo. Ni lazima uliamini hilo neno, ulikiri kwa kinywa chako. Hapo unamfanya Mungu aape kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Sasa tunaweza kuangalia hapo ili tuweze kuona neno la Mungu ni nafsi ya Mungu. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa unaona kumbe neno ni nafsi ya Mungu, na kwa sababu ni nafsi ya Mungu ndio maana Biblia inasema naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Naye neno alikuwa Mungu. Na kwa sababu neno ni nafsi iliyo hai, neno ni nafsi iliyo hai. Na ndio maana ukifuatilia kwenye hichi kitabu cha Yohana 1, huo mstari wa kwanza tuliosoma, analizungumza neno si kana kwamba ni kitu ambacho hakina uhai. Unajua maneno hayana uhai. Maneno yako katika fungu la vitu ambavyo havina uhai. Lakini hapa katika Yohana mwandishi ameandika kuonyesha kwamba neno analolizungumza hapa ni nafsi ya kitu kilicho hai. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Alafu anasema naye, naye. Hili neno naye ni kiwakilishi cha nafsi iliyo hai. Naye. Kama asingetaka kuweka kiwakilishi cha nafsi iliyo hai, angeweka kusema naye neno alikuwa. Naye neno alikuwa. No. Angesema hapo mwanzo kulikuweko neno. Alafu Ili aonyeshe kwamba hilo neno ni nafsi iliyo hai, anasema naye neno alikuwa. Kama ingekuwa neno hilo sio nafsi hai, angeweza kusema hilo neno, hilo neno, kwa sababu ni kitu ambacho hakiko hai. Lakini ili aonyeshe kwamba hiyo ni nafsi iliyo hai, anasema naye, anatumia kiwakilishi cha nafsi iliyo hai. Tunapozungumza kwa habari ya mwanadamu, nafsi iliyo hai, tunatumia naye, naye John, naye fulani, naye Mwanga. Bwana Yesu asaidie sana. Naye Christina. Tunazungumza kwamba tunatumia naye kwa sababu hiyo ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo alipokuwa analisema neno akatumia nafsi iliyo hai, akasema naye neno alikuwa, kumaanisha ya kwamba hilo neno linalotajwa ni nafsi iliyo hai, ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Haleluya. Mungu anaapa kwa nafsi yake iliyo hai. Anaapa. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 22 na mstari ule wa 16, Biblia inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao kama nyota wa mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Mungu anamwambia Ibrahimu, ninaapa kwa nafsi yangu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Kama nikukubariki nitakubariki. Lakini hapa Mungu anaposema na Ibrahimu anamwambia naapa kwa nafsi yangu, manake anaapa kwa neno lake ambalo ndio nafsi yake, ya kwamba atakifanya kile ambacho anamwambia Ibrahimu. Mungu anapoapa kwa nafsi yake, maana yake ni kwamba hahitaji usaidizi wa mtu mwingine, hahitaji mazingira fulani ya kumfanya akitekeleze hicho kitu. Yaani yeye ndiye ambaye ameshaapa kwa nafsi yake kwamba katika mazingira ya aina yeyote mimi nitafanya nilichokiahidi. Ndio maana anamwambia Ibrahimu, nimeapa kwa nafsi yangu. Ndio maana mambo Mungu aliyoyaapa kwa nafsi yake kwa Ibrahimu, ahadi Mungu alizompa Ibrahimu, Mungu amezitimiza kwa 100%. Zile ahadi alizomwahidi kwa habari ya uzao wake, Mungu alifanya kwa 100%. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, wapo kwenye utumwa, lakini Mungu aliwatoa kule Misri akawaleta nchi ya Kanaani. Mungu hakufanya vile kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanamfurahisha sana. Pamoja na maudhi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanya, pamoja na uasi ambao wana wa Israeli walikuwa wanamuasi Mungu, lakini bado Mungu alisimama akatekeleza kile alichomwahidi Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu aliapa kwa nafsi yake ya kwamba kama nikukubariki nitakubariki, nitauzidisha uzao wako, uzao wako atamiliki mlango wa adui. Na ahadi nyingi na nyingi alizomwahidi, na ahadi nyingi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu zilikuwa zinahusu ujio wa Yesu Kristo, zilikuwa zinahusu agano jipya, na Mungu amezitimiza kama alivyoahidi. Kwa nini ametimiza? Si kana kwamba sisi watumishi wake tumekuwa waaminifu sana. Hapana, ameapa kwa nafsi yake. Anapoapa kwa nafsi yake, maana yake hajaapa kwa nafsi ya mtu mwingine, hajamtegemea mtu mwingine ili hiyo ahadi ikamilike. Neno lake, ameapa kwa neno lake ya kwamba lazima nilichokiahidi kiweze kutimia. Kwa hiyo unapofanya maombi ya maungamo, Unampa Mungu nafasi ya kuapa kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Na hicho Mungu anachokiapa kwa ajili yako, kwa nafsi yake, kwa kutumia kinywa chako, uwe na uhakika kitatimia. Uwe na uhakika kitatokea kwenye maisha yako. Uwe na uhakika kitaonekana katika mwili kama kilivyo katika roho. Kama unavyokitamka kipo kwenye ulimwengu wa roho, unakikiri bado kiko kwenye ulimwengu wa roho. Uwe na uhakika hicho kitu kitatimia, maana unamfanya Mungu aape kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Haleluya. Unatumiwa, kinywa chako kinatumiwa. Wewe unakuwa ni mtumishi wa Mungu. Yaani wewe unasimama kama mtumishi wa Mungu katika kufanya kile kitu Mungu anachotaka katika maisha yako. Mungu anatumia hicho kinywa chako kukileta hicho kitu. Kwa hiyo unaponyamaza unamfanya Mungu asitende, unafanya kiapo cha Mungu kisionekane. Maana Mungu akiangalia haoni kiapo chake. Haoni, anakiona kiapo chake bado kiko na Ibrahimu. Anakiona kiapo chake bado kiko na Yeremia. Anakiona kiapo chake bado kiko na Daudi. Anakiona kiapo chake bado kiko na wale ambao neno hilo liliwajia kwa mara ya kwanza. Lakini unapolichukua lile neno ukaliamini, ukaanza kuliungama, yani ukaanza kulikiri kwa kinywa chako, hilo neno sio la kwako, hiyo ni nafsi ya Mungu. Hilo neno ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Naye neno ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Sasa hiyo ni nafsi ya Mungu iliyo hai. Kwa hiyo kinywa chako kinatumiwa. Mungu anasema ninaapa kwa nafsi yangu, kama nikubariki nitakubariki, kama nikukuzidisha nitakuzidisha, kama nikukuponya nitakuponya, kama nikukuongeza nitakuongeza, kama nikufanya nini nitafanya. Mungu anaapa kila unachokizungumza ambacho ni neno lake, hicho ndicho kinakuwa ni kiapo cha Mungu kwa kutumia kinywa chako. Ndio maana ni muhimu sana kufanya maombi ya maungamo. Ni muhimu sana kutembea na maombi ya maungamo. Maombi ya maungamo, maombi ya kuliamini neno na kulikiri kwa kinywa chako, yanakusaidia wewe kumfanya Mungu aape kwa nafsi yake. Nafsi yake ni ipi? Ni lile neno. Lile neno ambalo unalikiri, hilo neno ni nafsi ya Mungu. Unapokuwa unalitamka, sio wewe, kinywa chako kinatumika. Mungu anasema hicho ni kinywa changu, nimetamka kwa kinywa changu, lakini alitamka Yeremia. Mungu anasema nimetamka kwa kinywa changu, lakini alitamka Ezekieli. Nimetamka kwa kinywa changu, lakini alitamka Isaya. Kwa hiyo Mungu anakitumia kinywa chako katika kuapa kwa nafsi yake, yani kwa neno lake, kutenda kile ambacho wewe umekiamini katika maisha yako. Unapokiri hilo neno, unapoliamini hilo neno, unapoanza kulitamka kwa kinywa chako, hicho kinywa kinakuwa sio cha kwako. Mungu anakitumia hicho kinywa kwa kusema nimeapa kwa nafsi yangu, kama nikukubariki nitakubariki. Kwa hiyo unapokuwa ufanyi maombi ya maungamo, unaweza ukaomba maombi mengi, ukafunga na kuomba, lakini huna maungamo, huna maombi ya maungamo. Hakuna kitu Mungu anachoapa kwa nafsi yake. Ni wewe unayetamka maneno yako mbele zake. Ni wewe ambaye unatamka maneno yako mbele za Mungu. Hakuna ambacho Mungu anakitamka yeye. Ili Mungu atamke yeye, lazima kinywa chako kihusike. Lazima maombi ya maungamo yawepo pale. Mara nyingi tunafanya maombi, sisi ndio tunaotamka. Wakati mwingine tunajitamkia sisi wenyewe, wala Mungu hajatamka. Maana sio neno lake unalolitamka. Unatamka mawazo yako, unatamka yale unayoyahitaji, unatamka shida zako. Umezitamka shida zako asubuhi mpaka jioni, unamtamkia Mungu shida zako. Asubuhi mpaka jioni unamwambia Mungu mawazo yako. Asubuhi mpaka jioni Unamwambia Mungu shida zako. Asubuhi mpaka jioni unamwambia Mungu matatizo yako. Umefunga, lakini unachokifanya mbele za Mungu ni kumwambia matatizo yako na shida zako. Lakini kama ungepata neema hii na ufahamu huu, ungekuwa na wakati wa kumruhusu Mungu atumie kinywa chako kuapa kwa nafsi yake kuyatenda yale ambayo wewe unayahitaji kwenye maisha yako. Maana kila unachokihitaji liko neno la Mungu. Badala ya kulalamika, litamke lile neno. Hilo ndilo litakalozaa. Hilo ndilo litakalotimia. Hilo ndilo litakalohamisha kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kije katika ulimwengu wa mwili. Sio yale malalamiko, hayaumbi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujifunze. Watu wangu wanaangamia, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ulokole wakati mwingine unakosa thamani kwa sababu ya kukosa maarifa. Maisha ya wokovu yanaonekana kama hayana maana kwa sababu waliookoka hawayatafuti maarifa. Lazima uombe kwa maarifa. Tafuta kutatua shida yako kwa maarifa ya kiroho. Liko neno la Mungu ambalo hilo neno Mungu anataka aape, ni nafsi yake, ni neno la Bwana. Hilo ndilo neno ambalo haijalishi mazingira yako yakoje, haijalishi wewe ukoje, haijalishi uko vipi, Mungu akiapa kwa nafsi yake, haijalishi wewe ni wa namna gani. Wakati mwingine tunafikiri tukitoa sana Mungu atatenda, tukimtolea sana. Wakati mwingine tunafikiri tukimtumikia kwa namna hii labda ndio atatenda. Lakini hatujui kwamba Mungu anaweza kutenda bila kutegemea yale ambayo tunayafanya, tukifikiri hayo ndiyo yatakayomfanya Mungu atende. Mungu anatenda kwa neno lake. Analiangalia neno. Kama unafanya, fanya ukiwa na neno lake kwenye kinywa chako. Fanya ukiwa na neno lake kwenye kinywa chako. Yaani neno lake lazima liwe ndiyo kiapo. Uhakikishe, je, ninacho kiapo cha Mungu katika kinywa changu? Je, kuna kitu Mungu anaapa kwa ajili yangu kupitia kinywa changu? Mungu anaapa kwa nafsi yake kupitia kinywa changu, kupitia maombi ya maungamo. Mruhusu Mungu aape kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Maombi ya maungamo yanamfanya Mungu aape, aseme kama ni kukubariki nitakubariki, kama ni kukuzidisha nitakuzidisha, ninaapa kwa nafsi yangu. Kwa hiyo ni lazima uwe na hilo neno sasa, ambalo hilo neno litakuwa ndilo nafsi ya Mungu inayoishi. Maana neno ni nafsi ya Mungu inavyoishi, kama tulivyoliona ya kwamba ni nafsi inayoishi, ni nafsi inayoishi, ni nafsi iliyo hai. Kwa hiyo unapokuwa unalichukua, umechukua nafsi ya Mungu iliyo hai, na Mungu anatumia hicho kinywa kwa upako na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anakitumia kinywa chako kuapa kwa nafsi yake kwa kile unachokitamka, na kinakwenda kuwa. Haleluya! Ninaposema neno la Mungu, neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Ninapoungama hivyo, ninapoungama nasema neno lako, neno lako Bwana. Ninatembea siku nzima nikikiri, nikiwa barabarani, ninaliamini hilo neno, ninakiri, ninatembea, ninakiri neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Hilo ni neno la Mungu, liko kwenye kinywa changu, na Mungu anaapa kwa nafsi yake kwa hilo neno, ya kwamba neno lake litakuwa taa ya miguu yangu, neno lake litakuwa mwanga wa njia zangu. Hakuna jinsi haitatokea. Kwa nini? Kwa sababu sio tena neno lililotamkwa na mwimba Zaburi 119 mstari wa 105. Hapana. Sasa hilo neno linakuwa ni la kwangu, nimeliweka kwenye kinywa changu, sio la Daudi tena. Ni mimi ninayeungama. Ni nini ninalisema?
Ya kwamba neno lako Bwana ni taa ya miguu, ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia zangu. Ninalikiri, ninaliungama. Ninapoungama namna hiyo, ninaposema namna hiyo, yani nataka nikwambie, iko nuru inakuja, iko nuru inaangaza kila mahali, iko nuru inaniangazia, nuru inaingia kwenye fahamu, nuru inaingia kila kitu ninachogusa kinakuwa na huo mwanga, kinakuwa na hiyo nuru. Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi ambavyo kinywa changu kimekuwa ni kinywa cha Mungu. Kinywa changu kimegeuka, kimekuwa ni kinywa cha Mungu. Mungu anakitumia kuapa. Mungu anasema nimeapa kwa nafsi yangu, lakini ametumia kinywa changu. Kinywa changu kinatumika na Mungu. Lakini unashangaa ya kwamba mara nyingi tunavyoomba hatumpi Mungu nafasi ya kutamka, hatumpi Mungu nafasi ya kusema, hatumpi Mungu nafasi ya kuapa kwa vinywa vyetu. Tunatamka maneno yetu, tunalalamika kwenye maombi, tuna kutwa nzima tunalalamika, lakini tukitoka pale hatuoni matokeo. Hatuoni matokeo. Kwa nini hatuoni matokeo? Umefunga siku 40, huoni matokeo. Kwa nini? Ulikuwa umefunga na maneno yako. Ulikuwa ukiyapeleka maneno yako mbele za Mungu. Mungu hakuwa na nafasi kwenye kinywa chako. Mungu hakuwa na nafasi katika moyo wako. Kama unataka Mungu awe na nafasi kwenye kinywa chako, anza kujizoesha kufanya maombi ya maungamo. Anza kuliamini neno la Mungu, ilo unaloliamini anza kulikiri kwa kinywa chako. Kama unaamini, anza kukiri. Kwa kupigwa kwake nimepona. Kwa kupigwa kwake nimepona. Kwa kupigwa kwake nimepona. Hilo neno sio la kwako, ni neno la Mungu. Ni Mungu amesema ya kwamba kwa kupigwa kwake Kristo wewe umepona. Kwa hiyo wewe unapolitamka, unatamka neno la Kristo, unatamka neno la Mungu. Mungu anakitumia kinywa chako, na kwa sababu anakitumia kinywa chako, lazima unachokizungumza, kwa kuwa ni nafsi ya Mungu, kwa kuwa ni Mungu anayeapa kwa nafsi yake, kwa kutumia kinywa chako, lazima yawe halisi. Lazima hicho unachokisema kiwe halisi. Haleluya. Lazima huo mwanga unaosema ni mwanga wa njia yangu uwe halisi. Lazima hiyo taa unayosema ni taa ya miguu yangu iwe halisi. Iwe halisi. Hautapotea njia. Utashangaa kila unachowaza ukifanya kinakuwa ni kitu sahihi, maana unatembea kwenye nuru, unatembea kwenye mwanga, miguu yako inaongozwa. Kwa nini? Kinywa chako kinatumika kuleta hiyo nuru. Kinywa chako kwa njia ya maombi ya maungamo kinaleta huo mwanga. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maombi ya maungamo umuhimu wake ndio huo. Unamfanya Mungu aape kwa nafsi yake kwa kutumia kinywa chako. Lazima ufanye, lazima upate maarifa haya uyatumie. Utashangaa, utaona vitu vinachipua, utaona vitu vinazaliwa, hata ukutumia, yani unashangaa hichi mbona sikuwahi kukiomba, lakini unashangaa kinakufuata. Kwa nini? Kinatokana na kiapo Mungu anachofanya kupitia kwenye kinywa chako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, naomba umsaidie mtumishi wako, naomba umsaidie mwanao, naomba umsaidie kila mmoja ambaye umempa nafasi ya kusikia na kujifunza na kupata maarifa haya ambayo umeachilia. Ninaomba Bwana neno lako hili likapate kuwa taa ya miguu yake, likapate kuwa mwanga wa njia zake, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Roho Mtakatifu, kila mmoja anayeshikiliza mafundisho haya ukamsaidie kuliona neno sahihi ambalo atakuwa analiungama kwa ajili ya shida aliyonayo, kwa ajili ya uhitaji alionao, Kwa ajili ya ile changamoto aliyonayo, ninaomba Roho Mtakatifu ukampeleke kwenye nafsi ya Mungu ambayo ni neno la Mungu, akapate kuliona hilo neno na akaanze kuliamini na kulikiri kwa kinywa chake. Na Mungu, kwa kuwa unaapa kwa kinywa chako, wewe ni mwaminifu utakayetimiza, utakayetenda yote ambayo watoto wako watayaamini na kuyakiri kwa vinywa vyao. Mungu akubariki. Mungu ajidhihirishe katika maisha yako. Kilicho katika ulimwengu wa roho kipate kudhihirika na katika ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.